Asante sana Ibrahim Karanja kwa hiyo taarifa kutoka kule Mathira. Mtazamaji atakuletea mengi zaidi hapo baadaye mwendo wa saa 1 na saa 3 za usiku kwenye taarifa zetu hapa ndani ya KTN News. Tukisonga mbele ni kuwa mtazamaji, upande wa Jubaland wanatarajia kufanya uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwezi huu wa Agosti, ambapo basi bila shaka wameweza kujipanga. Tuliona kwamba wiki chache zilizopita wale waandalizi wa uchaguzi walisema kwamba wako tayari kufanya huo uchaguzi. Sasa hivi tunaungana naye mwenzangu Hamza Yusuf ambaye yuko katikati mwa jiji hapa Nairobi akizungumza nasi kwa njia ya moja kwa moja. Hamza Yusuf, hebu tufahamishe mengi zaidi, manake umekuwa ukifuatilia hii taarifa kwa sana tu. Tufahamishe pengine matayarisho ambayo yamewekwa, mikakati ni namna gani?
Na mikakati ambayo inaendelea kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi ya Jubaland ambayo inaongozwa na jamaa anayejulikana kama Hamza Bare kuweza kuandaa uchaguzi wa haki. Kulikuwa na ile taarifa kutoka kwa Umoja wa Mataifa, waliandikia barua tume ya uchaguzi katika eneo la Jubaland na kuwataka waweze kuandaa uchaguzi wa halali, kwa sababu unavyojua Umoja wa Mataifa mara nyingi inajali maslahi ya wananchi, hasa wale wakimbizi ambao wanaishi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Madhumuni kubwa ya Jubaland kuweza kujengwa au kutengenezwa kwa sasa, mojawapo ya sababu ni wakimbizi ambao wanaishi katika maeneo ya Kakuma, Dadaab kuweza kurejea katika eneo hilo la Jubaland. Kwa hivyo ni taarifa ambayo bila shaka inafungamana Umoja wa Mataifa kuweza kuhakikisha kwamba hali ya usalama umeweza kupatikana katika eneo la Jubaland. Mengine ambao wengi wanazungumzia au ipo vinywani mwa wana Jubaland na taifa la Somalia kwa ujumla ni uchaguzi huo. Wale ambao wanawania wadhifa huo ni watu nane kwa sasa au wagombea nane kwa sasa, na wote wanaimani kwamba wataweza kufanya kuweza kupata uchaguzi au kuweza kupata nafasi ya kuwa viongozi katika eneo hilo la Jubaland. Kumbuka wiki iliyopita Ahmed Madobe, rais wa eneo la Jubaland, alikataa kukutana na kundi la watu ambao wametoka katika taifa la Ethiopia, na madhumuni kubwa watu hao ni kuja kufika katika eneo la Jubaland ili kuweza kupata suluhu ya sintofahamu au vuta ni kuvute inayoendelea katika serikali kuu na ile ya Jubaland. Hata hivyo wengi wanasema kwamba Rais Farmajo ambaye ni rais wa taifa la Somalia ana watu wake katika eneo hilo na kutaka labda kuwapatia nafasi ya kuwa viongozi. Kwa hivyo kulikuwa na ile sintofahamu kwa muda kati ya Rais Madobe na rais wa taifa la Somalia ambaye anajulikana kama Abdullahi Farmajo. Kwa hivyo hali ni hivyo kwa sasa, inaonekana kwamba inazidi kupamba moto, na tarehe ambayo tume ya uchaguzi katika eneo la Jubaland imepania kuweza kuandaa uchaguzi huo ni tarehe 21 Agosti.
Na pengine Hamza, tukizungumzia hilo swala bado huenda likabadilisha mahusiano kati ya Jubaland na hapa nchini Kenya.
Uhusiano wa taifa la Jubaland na Kenya ni uhusiano kubwa sana. Ukiangalia kuna ile nilikuwa na rais wa taifa hilo Ahmed Madobe na alizungumzia uhusiano wa taifa la Kenya na ile ya Somalia. Kitu cha kwanza alikuwa ameniambia kwamba kutakuwa na ile, iwapo atapata nafasi au nafasi ya kuweza kurejea kuwa rais wa taifa katika eneo la Jubaland, amesema kwamba mojawapo ya mambo anaangalia ni ile kuhakikisha kwamba atazidisha ile uhusiano wa taifa la Kenya na Somalia, kuweza kujengwa forodha ambayo inamilikiwa na taifa la Kenya katika mpaka wa Kenya na Somalia, hasa katika eneo la Liboi ambapo ni sehemu ya kuingilia Jubaland ukitoka katika kaunti ya Garissa kuelekea katika taifa la Jubaland. Kutakuwa na forodha katika sehemu hiyo au customs vile wanavyosema. Ushuru ambao utaweza kuingizwa kutoka eneo hilo itaweza kuchukuliwa na mataifa haya mawili. Kwa ufupi ni biashara ambayo bila shaka anaizungumzia hapa. Wataweza kuwa na mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba vijana wengi kutoka eneo hilo wataweza kupata kazi katika taifa la Somalia. Wale ambao bila shaka wapo katika taifa hilo wataweza kufanya kazi katika eneo hili. Kwa hivyo ni uhusiano kubwa sana ambao unatarajiwa kuweza kujitokeza iwapo Rais Madobe ataweza kupata nafasi hiyo kuwa kiongozi kwa mara ya pili. Kumbuka ile mambo ya bahari pia ni mambo ambayo taifa la Kenya linaangalia kwa undani kabisa ili kuweza kupata suluhu kwa jambo hili. Kwa hivyo Wanasema kwamba ni mataifa mawili, Kenya na Somalia ni mataifa mawili ambapo wengi wanasema kwamba ni mataifa ndugu ambao wameishi kwa ukaribu kwa muda mwingi sana. Kwa hivyo hali ya kuweza kuangalia uhusiano wa taifa hizi zitaweza kujitokeza bila shaka baada ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu.
Tukimalizia pengine, manake ni vizuri sana umeweza kugusia swala la biashara kati ya mataifa haya mawili, lakini tukiangazia sana katika maeneo kaskazini mashariki mwa Kenya, tunataja kaunti kama vile Garissa, Wajir na kaunti nyingine ambazo ziko katika eneo hilo. Mahusiano na hasa mahusiano ya biashara pengine yanatarajiwa kuwa namna gani wakati uchaguzi huu ukikamilika?
Naam, Wambua, itategemea ni nani atakuwa akipata wadhifa huo. Kama nilivyosema, iwapo nilivyozungumza na Rais Madobe amesema kwamba iwapo atapata ataweza kuzidisha bila shaka uhusiano katika taifa la Kenya na Somalia. Kumbuka wengi wanaoishi katika mji wa Garissa na eneo la Jubaland hasa Kismayu, Afmadow, Doble, wengi wanasema kwamba ni kutoka jamii ya Ogaden ambao wengi wao wanaishi mataifa haya mawili hasa katika maeneo haya ambayo yanapakana. Na wanasema kwamba uhusiano ambao upo kwa sasa kati ya Kenya na Somalia si ile ya kitaifa pekee bali ile ya kijamii. Utapata kwamba wale viongozi au wale viongozi mara nyingi kutoka kaunti ya Garissa hasa gavana, mbunge, seneta mara nyingi wamekuwa wakizuru katika mataifa hayo, katika taifa la Somalia ili kuweza kupata suluhu ya kudumu katika taifa la Somalia, hasa eneo la Jubaland ambayo inajulikana kuishi jamaa na marafiki wa labda watu kama hao. Kwa hivyo ni njia ya kutafuta suluhu katika taifa hizi mbili. Kumekuwa na tatizo katika taifa la Somalia, hasa eneo la Mogadishu na Kismayu, vita vya ukoo, vita vya kimbare imeweza kutawala kwa muda mwingi sana. Na hivyo basi wanasema kwamba iwapo Jubaland itaweza au eneo la Jubaland itaweza kupata usalama wa kutosha, na bila shaka Rais Farmajo ataweza kuwapatia nafasi ya labda kujiongoza kivyao, itakuwa ni muhimu sana. Na kutoka hapo ndipo bila shaka kutakuwa na ile mazungumzo zaidi ya taifa la Kenya na Somalia ili kuweza kutuliza hali ya amani na kuleta biashara nyingi, hasa ikizingatiwa kwamba ajira kwa vijana kutoka mataifa haya mawili yataweza kuboreshwa kwa njia iliyo safi kabisa. Wambua.
Na asante sana Hamza Yusuf, na bila shaka hizo taarifa mtazamaji utakuwa unazipata mwishoni mwa mwezi huu panapo majaliwa, akikuletea kutoka Jubaland kuhusiana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika sehemu hiyo. Kufikia hapo, naomba nipate kopo la maji mtazamaji, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi na taarifa zaidi kwenye sehemu ya mwisho kabisa ya taarifa zetu za leo mashinani.